Mtazamaji wa Mwambela Online TV, langu jina ni Dominic Maro. Basi kwa siku ya leo naomba nikusogezee hii ambayo inahusu hasa uchafuzi wa vyanzo vya maji. Mkutano mkuu wa mwaka wa vyombo vya watoa huduma za maji ngazi ya jamii wilayani Lushoto mkoani Tanga wameiomba serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wanaochimba madini aina ya dhahabu kwenye maeneo ya vyanzo vya maji wilayani humo. Wadau wa maji wilayani Lushoto wamekemea suala la uchafuzi wa mazingira unaofanywa na wananchi maeneo ya uchimbaji wa madini katika vyanzo vya maji.
Tunapoharibu vyanzo vya maji na baadaye akisimama kiongozi anakuja rais ama waziri mkuu ama waziri wa maji, mnamwambia Lushoto hakuna maji, yeye afanye nini kama vyanzo vya maji havipo? Hana cha kufanya kama vyanzo vya maji tumeviharibu. Kwa hiyo sisi tusikilize mada zitakazotolewa, lakini na sisi tujifunze kuacha kuharibu vyanzo vya maji. Utakimbilia leo kupanda kebichi, nyanya, majimbi kwenye chanzo cha maji.
Kwenye vyanzo vya maji watu wanafanya sehemu ya malisho ya ng'ombe. Kwenye yale mabwawa ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi maji ya mvua, watu wanaenda wanafulia nguo kule pembeni. Pia kwenye vyanzo vya maji watu wamefanya ndio sehemu ya kulima na kupanda viazi. Na sisi wanabodi, sisi hatuna dola ya kumkamata mtu yoyote. Anayestahili tunapotoa taarifa atupe msaada watu wa RUWASA na huyo mkuu wa wilaya aliyeondoka. Lakini hakuna lolote ambalo tunasaidiwa. Tunakuwa sisi tunalaumiwa bodi, ndio tunakuwa kimbelembele cha kutoa taarifa wilayani. Hatimaye inaonekana unaweza kuhatarisha maisha yako. Tunachomuomba meneja wa RUWASA, pindi tunapotoa matatizo ambayo yanajitokeza kwenye vyanzo vya maji, wawe kipaumbele kufuatilia kwa ajili ya kunusuru vile vyanzo vya maji.
Mimi ni kweli ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na ni kwamba ninapendelea sana au ninakinga sana wananchi wangu wasisukwesukwe, lakini sitakuwa rafiki na mwananchi yoyote ambaye anakwenda kinyume cha sheria. Natumai mmenielewa. Kwa hiyo tuombeane heri tu kwamba tuyatimize hayo angalau tuweze kufanikiwa, kwa sababu ndugu zangu, tena sisi kwa wilaya ya Lushoto tuna bahati, tuna maeneo mengi ya viwanda vya maji ambayo ni misitu ya asili. Misitu ya asili kwenye wilaya yetu kwa ukubwa niliyouacha kama imeongezeka ilikuwa ni zaidi ya hekta 42,000 kando ya hiyo ya kupandwa, na vile ndio viwanda vya maji. Na ndugu zangu niwaambie, maji tukiyaona yanatokea kwenye bonde hilo, hao maji hayatoki hapo, hao maji yameanzia mbali. Hili linakwenda sambamba na uhifadhi wa vilele vya milima. Milima isipohifadhiwa, kwamba ikaachiwa ikalimwa, ikaachiwa pengine ikawa haina uoto wote wa asili, basi tuelewe kwamba hicho ndio kifo cha vyanzo vya maji. Na ndiyo maana tunasisitiza swala hili la uchimbaji holela wa madini, kwa mfano bauxite ambayo iko juu ya vilele vya milima, lakini vile vile na vile maeneo ya vitivo vile vidaru vile, wenzetu wachache sasa wanachimba chimba kule kupata hii alluvial gold. Ndugu zangu, hebu tujaribu kulinganisha faida ya hiyo dhahabu tunayoipata lakini na maji. Ile dhahabu ni faida kwa watu wachache sana, lakini tulio wengi hata ukiipewa kwanza hutaielewa kwamba ni hii au sio hii, na hata ukiipewa hutajua inakwenda kuuziwa wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri tujikite zaidi kwenye swala la maji, lakini tukiweka tamaa ya kuchafua vyanzo vya maji kwa ajili ya kupata utajiri wa haraka haraka, ndugu zangu, kwa kweli tutakwama.
Matthew Mbaruku ni mwenyekiti wa halmashauri ya Lushoto. Hapa anatoa rai kwa wananchi kuacha uchafuzi wa mazingira. Kwa upande wao, meneja wa RUWASA wilaya ya Lushoto Edwin Sinziga na Joyce Israeli ambaye ni afisa maendeleo ya jamii wilayani Lushoto, hapa wapata nafasi ya kuzungumzia swala hilo.
Sera ndio ilikuwa inawataka miradi ya maji iendeshwe na wananchi wenyewe. Huenda sera ilikuwa na mapungufu. Haiwezekani leo tunapeleka mradi wa bilioni 2 katika ngazi ya kijiji kule na vitongoji vyake, alafu tukishaijenga tunamwacha mwananchi ambaye hana taaluma, hana utaalamu wa masuala ya maji ndo aisimamie. Kwa nini shule hata ya milioni 100 tu anasimamia mwalimu, asimamie mwananchi? Kwa nini hospitali ikimalizika tu kujenga ya milioni 400 Anapewa daktari ndo asimamie. Kwa nini asimamie mwananchi? Lakini miradi ya maji ikikamilika anasimamia mwananchi. Kwa nini barabara zinazopita maeneo ya vijijini huko haisimamiwi na wananchi, wanasimamiwa na TARURA? Kwa hiyo inawezekana mapungufu ya sera kwamba miradi yetu imekufa au inakuwa na changamoto za uendeshaji kwa sababu tumewapa watu ambao hawana taaluma ya maji katika ile miradi. Kwa hiyo hii ni moja ya mambo ambayo yamefanya sasa tuanze kuiangalia vizuri sera.
Sera ya maji pia ya mwaka 1991, huduma ya maji kwa upande wa maji vijijini ilikuwa hailipiwi. Lakini kwa sasa hivi sera hii ya mwaka 2002 inaelekeza kwamba huduma ya maji iweze kulipiwa. Ndio maana katika vyombo vyetu vya watumia maji tunawaelekeza wananchi wetu kwanza walipie huduma ya maji. Kwa kulipia huduma ya maji itasaidia kufanya ukarabati wa miundombinu ya maji, lakini pia kufanya upanuzi wa miradi yetu ya maji.
Vijiji vya Kihitu na Kidundai katika kata ya Vuga wilayani Lushoto mkoani Tanga ndivyo vinavyoongoza kwa uchafuzi wa uchimbaji wa madini aina ya dhahabu.